Siku ya jana tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2018 haikuwa siku poa sana kwa rapper kutoka Tanzania FID Q baada ya kuanza kuyaoga matusi kutoka kwa wapenzi wa burudani wa kambi ya Wasafi, ambapo wao walichukizwa na maneno ambayo FID Q aliyatumia kwenye teaser ya Tigo Fiesta 2018. Kuna maneno ambayo FID Q aliongea kwenye teaser hiyo, maneno ambayo yametafasiriwa kwamba ni dongo kwenda kwa Wasafi. So mashabiki wakawa wamechafukwa sana, wakaanza kumtukana FID Q kupitia kwenye page yake ya Instagram. By the way, hata moja ya mameneja wanaopatikana Wasafi, Babu Tale, pia alionekana kutupa vijembe kwa FID Q, japokuwa hakumtagi, lakini alikuwa anamaanisha kabisa moja kwa moja haya madongo ni kwenda kwa FID Q. By the way, FID Q alisema kwamba wanasubiri sisi tuanze na wao ndio wafanye. So maneno haya yalikuwa ni mabaya sana kwa wapenzi wa muziki wanaoshabikia Wasafi zaidi. Wakaona kama FID Q anajiingiza kwenye vita ambayo haimuhusu. Tunajua kwamba Wasafi pamoja na Clouds sasa hivi ni mihimili miwili ambayo inakinzana sana kwa sasa hivi kutokana na kila mtu kuwa na tamasha lake. Wasafi wana WASAFI FESTIVAL ambayo inafanyika tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018, lakini Clouds pia wana finali za Tigo Fiesta 2018 ambazo nazo zinafanyika tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018 hapa hapa jijini Dar es Salaam. Sasa FID Q ameamua kutumia kurasa yake wa Instagram kuomba radhi mashabiki wote ambao wamechukizwa na kauli hiyo ambayo aliitamka na kusema kwamba haikuwa personal kama watu ambao wameichukulia hivyo, lakini pia ameweza kumtagi Babu Tale ikiwa ni moja kati ya watu ambao walionyesha kuguswa na kauli hiyo ya FID Q. FID Q ametumia kurasa yake wa Instagram kuandika ujumbe huu. FID Q amemtagi Babu Tale na kuandika part 1. Nimeonelea si vibaya nikifungua hiki kigazeti changu na sentensi hii. Keki ya taifa ni kubwa sana na ina vipande vingi vya kuwatosha wachakarikaji wote wenye kustahiki. Na kwa kuwa Allah ndiye mtoaji riziki, mimi kama mimi sina hayo mamlaka au hata hiyo roho mbaya ya kutamani wachakarikaji wenzangu mkwame katika harakati zenu. Ninasema hivi ni kwa sababu siku zote huwa siamini kama nitapungukiwa kitu nyinyi mkifanikiwa, na siamini hivyo kwa sababu ninajiamini mimi ni mchakarikaji na kipande changu cha keki bado kipo mezani kinaningojea. Cha muhimu ni pumzi na dua tu. Ni kweli tupo kwenye tasnia moja na kila mmoja wetu anajaribu kufanya kile alionalo sahihi ili kusogea mbele, na iko wazi mmeshafanya na mmeendelea kufanya mengi makubwa. Nami bila kusita siku zote nimekuwa ni mtu wa kuwapongeza, iwe kwa njia ya mitandao au tukutanapo ana kwa ana. Mie hufanya vile kiroho safi pasipo chembe yoyote ya unafiki. Nimeyasema hayo hapo juu ili uweze au muweze kupata picha halisi ya kilichomo moyoni mwangu, na pia kuwakumbusha ya kwamba mimi pia ninao uhuru wa kufanya shughuli zangu za sanaa na yeyote ambaye nimeridhia naye kimaslahi pasipo kujali kama jicho la pembeni yangu linaona faida iliyopo au la. Sioni ni busara kwa nyie kuja na kujaribu kunipangia yupi nifanye naye au yupi nisifanye naye ili kuwaridhisha machoni mioyoni mwenu. Na kama mnaamini ni haki yenu ya msingi mimi kuyafuata hayo matakwa yenu, basi naomba nikujuzeni ndugu zangu, mtakuwa mmeonyesha ubinafsi wa hali ya juu kwenye hili. Pia kumbukeni, mimi pia nishawahi kuwa na matatizo na mjengoni, lakini nilijikuta ninapambana peke yangu hadi utulivu uliporejea pasina msaada wa mtu yoyote, na sikupambana peke yangu kwa sababu hamkuwa na taarifa. Taarifa mlikuwa nazo, lakini ninafikiri mlikuwa mmetingwa na shughuli zenu za ujenzi wa taifa kiasi kwamba hamkuona kama kuniongezea nguvu ingesaidia lile zoezi kuisha haraka. Amini msiamini, sijawahi kumwekea mtu yoyote kinyongo kwenye hilo, na hiyo kitu ilinifunza sana juu ya swala zima la kujipambania mie mwenyewe kwenye situation yoyote ile na kutopigana vita nisiyoijua au isiyonihusu. Hiyo ni part 1 ya FID Q. Part 2 aliweka picha yake akiwa na Babu Tale, akaendeleza akamtagi tena Babu Tale. Part 2. Yote na yote, kiukweli yale maneno ya kwenye promo ya moja kubwa sikutegemea kama yangekuwa na uzito huu uliopelekea ndugu yangu uchafuko kiasi cha kunifungulia bomba la matusi humo Insta. Kwanza sikumbuki hata kama niliyotamka kwa nia mbaya kuleta msigishano huu, lakini kama kweli nimewakwaza naomba mnisamehe kibinadamu kwa hilo, naomba tumwache shetani apite. Na mwisho naomba nimalize kwa kusema burudani sio vita, hivyo ninawatakia kila laheri, mafanikio ya hali ya juu katika mapinduzi ya burudani huko Mtwara. Keki ya taifa ni kubwa sana na ina vipande vingi vinavyotosha kumfikia kila anayestahiki kwa kudra zake muweza wa yote. Maulidi njema.
Huo ndio ujumbe ambao ameandika FID Q kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuanza kufurumushiwa matusi kutoka kwa mashabiki kutoka Wasafi baada ya kuhisi kwamba maneno ambayo ametamka kwenye tangazo la Fiesta 2018 lingeleta madhara hayo yote, na maneno hayo yalionekana kama vile ni direct kwenda kwa Wasafi. So FID Q ameweza kumwomba radhi Babu Tale na Wasafi kwa ujumla, na kusema kwamba anawatakia la heri katika kila kitu ambacho anakifanya katika mapinduzi ya burudani na tamasha lao la Wasafi Festival ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018 huko mkoani Mtwara.